Asante sana mgeni wetu wa heshima, Mheshimiwa Daktari Moses Masika Wetangula, gavana wetu wa jimbo la Bungoma, Mheshimiwa Ken Makelo Lusaka, Director wa KPC, KPCS, Mheshimiwa wa area hii, Mheshimiwa Nyongesa, na waheshimiwa wote ambao wako hapa siku ya leo, principal wa shule hii, school management, wanafunzi na wazazi na wageni wengine wote, amjamboni. Amjambo tena. Asante. Kabla sijanena, nataka niwasimamishe county government staff, wherever you are, just be upstanding as I call upon the CEC Education just to come forward. Anakuja tu kusema jina kama waziri wa elimu. Kindly, kindly.
Thank you so much, ma'am. Speaker of the National Assembly, my Governor, Honorable Ken Makelo Lusaka, all protocol observed, good morning. My name is Engineer Agnes Wachie, CEC Education and Vocational Training. I want to really appreciate you, sir, the Speaker, through Kenya Pipeline, for bringing this project here at home. And for the students, I hope you have seen the lady that has brought us the dormitory from Kenya Pipeline. I have been in the energy sector for a while as an engineer, and I know that Kenya Pipeline is the only company that employs all cadres of engineers. So for the girls, focus on yourselves, identify what you want to become today. This is an opportunity that has come to you. Get to know, focus on the STEM subjects if you want to take the direction of engineering like myself, and you will succeed. I will not talk so much about what we are doing at the Department of Education. My boss is here and he will talk about it. Thank you so much.
Asante, tumpigie makofi. Asante. Mimi ninaitwa Pastor Jennifer Mbatiany, ndio naibu wa gavana wa jimbo letu la Bungoma. Nataka nichukue nafasi hii kumshukuru spika wetu kwa kazi nzuri ambayo amefanya. Mkiona mambo mazuri yanatendeka, mjue ya kwamba huko juu kuna mtu ameshikilia sawa sawa. So our speaker, we are so grateful. Tunakuombea Mungu sana aendelee kukutia nguvu ili unapokaa katika hiyo meza ya maamuzi, ng'ombe inapogawiwa anasema nataka sehemu ya Bungoma ili sisi pia tuweze kufaidika. Nataka nishukuru our director. Thank you for picking on this school. Hii ni shule ambaye we are proud of this school, na tunajua ya kwamba mnapoendelea kutusaidia shule hii itaenda mbali zaidi. The principal is my good friend, na nataka tu nishukuru kwamba tutaendelea kukuja na kumentor our girls because tunajua these are our potential leaders, so we don't want to leave them behind. Kumalizia, kwa sababu mkubwa wangu yuko hapa na sisi mkubwa akiwa usemi mambo mengi. Nataka tu niseme sisi Bungoma tuna bahati, maana tuna viongozi wetu tunawatambua na ni viongozi wanatembea pamoja. Na kwa sababu ya kutembea pamoja ndio maana tunaendelea kuona maendeleo. Nataka tuambie wale wageni ambao wanakuja Bungoma wakuje polepole, si ni kweli? Wajua ya kwamba Bungoma kuna wenyewe. Nasikia walikuwa wanasema ati walifika Kanduyi ati walishangiliwa sana. Nataka tuwaambie hiyo kushangiliwa ni ile ya kuwasindikisha waende watumbukie kwa shimo. Maana sisi Bungoma tuna viongozi wetu, tunawaheshimu na hatutaki mtu acheze na viongozi wetu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Nataka nichukue nafasi hii kumleta gavana wetu Elias Kufuela. Haya, tumkaribishe gavana kwa makofi, kwa makofi. Asante.
Thank you so much, DG. Our guest of honor, who is the Speaker of the National Assembly. Allow me to ride on existing protocols in the interest of time. I know you have been sitting here for long. The girls have also been standing. Let us also be mindful of their welfare.